Wapendwa wasikilizaji wenye kufata RTNC Goma, kipindi ni Kauli ya Wazee. Kama kawaida, tunatembea mgini tukijaliwa kupata wale wazee wetu ambao tuko nabo mabaoba mabiblioteki. Sawa gisi muko munaona, muone mzee mwenye leo nabahatika kukuta nyumbani hapa Goma. Ile tunasikiaka bazungu wanasema espérance de vie 48 pour les hommes, c'est pas nini? Non, bazungu iko njo wa Mungu, kuko Mungu mwenye anachunga wazee. Tuko na wazee hapa kushinda ile mapema Japon kwenye wazee abazeekake mbio. Hapa nakutana na mzee mwa, c'est un grand patriarche, il est père, grand-père, arrière arrière grand-père, oncle des oncles, kuendelea. Mzee, jambo.
Jambo sana.
Asante kunipokea mzee.
Jambo sana.
Mzee, leo nakutembelea, leo niko mgeni wako.
Na nyumba yenyewe haifike mgeni ile na haiko nyumba.
Ndiyo.
Asante.
Leo niko naye mzee Kauli ya Wazee, mwana Kivu. Unaona mzee gisi, muone ngozi yake iko pepe. Mzee ukimuona na mimi utazania mimi ndo mzee kuye. Et pourtant niko petit-fils wake. Mzee, hii ni RTNC Goma, jina kutembelea. Tukumbushe majina mzee.
Jina yangu?
Ndiyo.
Jina yangu naitwa Muhindo. Muhindo. Nawe kuhesabiake Muhindo kama ni wangapi?
Muhindo nani? Muhindo naanza ni garçon wa kwanza. Muhindo ni wa kwanza mwenye anafata Musika, kama sidanganyike.
Ni kweli. Muhindo anafuata nani? Anafuata Musika.
Anafata Masika.
Muhindo anafuata Musika.
Okay.
Mie tulizaliwaka wanaume watatu.
Okay.
Na musika mumoya.
Mule Musika njo wa kwanza kwenu.
Susikie. Ule musika ni Kabila. Na yake nyuma yangu hakuna wengine.
Okay.
Mie njo mimi nafuata ule musika.
Okay.
Mbele, wakati wa Mupelezi. Wakati wa Mupelezi. Mupelezi mwenye alikuwaka président wa Mupelezi alikuwa anaitwa Baudouin.
Ah, Roi Baudouin.
Baudouin.
Sasa mzee,
Alikuwa anaitwa Baudouin.
Ungelitukumbusha kwa hii miaka yako, unakumbuka kama ulizaliwa mwaka gani na ulizaliwa wapi?
Si ile ya kuzaliwa, mie nilizaliwaka mwaka 30.
Mu 1930. Vous suivez, munafata. Le vieux, le baobab, le patriarche est né en 1930. Mko munafata 1930. Ulizaliwa wapi?
Nilizaliwa fasi wanaita kule Kupilasi, kule Kupilasi.
Kule kuvilasi kwenye ile vilasi yetu inaitwa Bukununu.
Bukununu.
Kule Kubahari.
Kubahari. Bukununu, mzee, twende kwanza polepole. Bukununu, mtu akiwa Chipese anashuka Miende, anafika Bukununu. Bukununu natoka huku naenda kule Lunyasenge.
Hapana. Bukununu unapita kama njia hivi kusema ufike mzuri. Unatoka pale pale ifasi wanaita Kirikiri.
Ndio.
Unaenda unaendelea unaenda fika kuka kilima wanaita Kasisi.
Kasisi.
Unatoka Kasisi unashuka, kuko njia mbili, kuko njia yenye inaenda Kalimba na yenye naenda Bukununu, maana yake kilima yetu inaitwa Kalonge.
Kalonge? Ah.
Ni Kalonge. Ukisatoka Kalonge kama unaenda Bukununu, Bukununu unajaza huku. Kalonge unajaza ngambo ya huku.
Sasa mzee wangu, nilikuwa napenda utupatie habari. Si ulizaliwaka Bukununu, ulisomaka? Ulisomaka?
Sikusoma.
Kweli?
Ndiyo.
Ulitumikaka makazi gani?
Nilikuwa mulimazi. Na ile ulimazi, na ile ulimaji ile njo nilitumikaka. Hata musiku esi ningali napata ile mfano ya ulimaji yangu iko hapa, mutaiona hapa kanani kana wanaiitaka.
Ndiyo. Huku nauliza jardin, ile bustani tunaita bustani. Sasa mzee wangu, kule Bukununu mwa ile mwaka yenye ulizaliwa kwa mwaka ya 30, mulikuwa munafanyaka à part kulima, mulikuwa munalima nini?
Yenye tulikuwaka tunalima vulesi, mikomba ya vitiga, ya ndizi, ya visamuni vile vyote.
Na kwele buyana yako Maboke.
Na maboke yote.
Tuambie mzee, mzee, tuambie, si ulizaliwa Bukununu, ulitokaka ukienda ishi wapi?
Wakati nilitokaka huku Kalonge, Kalonge. Kalonge.
Ku village.
Bon. Na groupement yetu inakuwaka Kasei.
Kasei.
Kule Kasei.
Napona pale Kasei.
Kasei ya Kirungu. Njo groupement yetu. Si batu ba.
Kule kote si Bukununu si njo wanaitaka Buholo?
Si Buholo. Ni Buholo.
Pale Buholo tutaparudia nyuma tena. Tunapenda turudie kwanza kwenye uliendaka ishi mubuyana yako, si ulitoka kule juu tunasikia ulizaliwa kule ukapakomalia sana.
Unasikia Mie chenye mina bambia mama na baba walikufaka na miko kama mkia.
Okay, pole sana tate.
Bon, kisa wazazi wakisa kufa, nika mwenye alinisungaka mkubwa wetu namna tulizaliwaka, njo alinichungaka. Naye wakati si munasikiaka missionnaire Bwana Horo?
Bahorobe. Bahorobe si ni wale basungu? Bahorobe.
Mwenye unasikiaka Kitsombiro, Kitsombiro, Kitsombiro.
Ndiyo, acha aka mzee. Aka ni kenye kutusaidia tu.
Unasikiaka Kitsombiro?
Pale Kitsombiro.
Bwana Horobe alifikaka pale na miko maso.
Benye banajua histoire juu mzee atatubeba mbali kidogo juu atatufasiria. Ule Bahorobe tunasikia ni mzungu mwenye alikuyaka kuinstaller ma
Manani?
Bazungu balikuwa wanamuita Holbright. Holbright. Sasa kulingana na kuwa
Hurube. Walikuwaka wanamwita Hurube.
Holbright.
Wakati alikuyaka alikataka aliantiago alikuwaka ana nani anakata makanisa, sawa makanisa namna yenye tuko nayo hapa.
Okay, hapa Goma. Njo ulitokaka kule ku village kule BUKUNUNU ukienda kwa Holbright.
Nilikuwa niko kule, si mi nasema wazazi walikufaka. Sasa wazazi, mkubwa yangu akisa naye alikuwaka sawa missionnaire, balimu baenye banatumana ku
kufundisha mbalimbali. Njo ule mkubwa yenu. Na njo mwenye alikutosha ku village akikuleta Kitsombiro.
Susikie.
Naambie.
No, tulikuwaka naye kunyumba. Sasa naye alitokaka kunyumba akapandia Kitsombiro. Akisa fika Kitsombiro, bon, missionnaire akamupatia kazi ya kuhubiri, ya kwenda hubiri
neno la Bwana.
Neno la Bwana. Bon, kwenye aliendaka, fasi yenye alianzaka enda hubiri, aliendaka fundisha fasi anaita Kasinzwe. Kasinzwe ni karibu na Chipese.
Kasinzwe pale karibu na Chipese.
Nikaikala naye kule, naye na hayakuwa na mwanamke hata.
Okay.
Nikaikala pale, nikisaikala pale, nikatoka pale, nikasukia huku chini ya kutoka Chipese Kasinze, mtu anakuwa anatokea kwa Chipese. Si Chipese njo kwa gani? Nakumbuka.
Sikumbuki. Njo kwabo nani?
Chipese sisi ni village yabo na yabo gouverneur Julien.
Chipese njo kwabo mulikuwa mnaita sema gouverneur. Gouverneur Julien Paluku. Njo kwabo Chipese. Okay. Sasa mzee, si ulitokaka unafika kule Kitsombiro, tuambie gisi ulitokaka kule na kukuya huku.
Nikisatoka Kitsombiro, nikakuya huku ngambo fasi moya wanaita Hutwe.
Hutwe. Hutwe pale kuko ni Hutwe ni fasi mwe hivi chini, kuko kilima mrefu. Si unatafuta upandie kule nani Kikubo, unatoka Hutwe njo unapanda Kikubo.
Napanda Kikubo. Sasa Hutwe kule ndo tata yangu alikuwa anaikala naye alikuwa naye alifikakako, walimutumaka kule kwenda hubiri.
Hutwe.
Sasa kule njo nilikawiyaka wakati wa kutoka niko Hutwe, tata yangu ananilea. Wakati nilikuwa Hutwe, sasa mkubwa wangu naye alishaka toka Kitsombiro, alishaka toka Kitsombiro anaenda nani, Burundi. Naye aliendaka ni kwenda hubiri. Naye alikuwa kasawa ba missionnaire.
Nikisikia mzuri muko familia ba missionnaire tu. Kwenu muko ba missionnaire, ulikuwa mtumbo wa ba missionnaire.
Na hapa ukiniuliza ba missionnaire ba Kitsombiro, ninaweza.
Tutayabo mzee, tunataka tubayuwe.
Haro wakati alitokaka kwabo Amerika.
Horo walikuwa natokea Amerika.
Amerika.
Amerika. Okay, Amerika.
Wakati alitokaka Amerika, alikuyaka na mwanamke wake. Alikuyaka na watoto wawili. Mkijana na nani? Musika. Sasa musika alikuwaka kilema, alikuwaka na ana wote. Wale wamisionari walikuwaka watu mzuri.
Balikuwa watu wazuri.
Hata na Hata hawa wazungu hawa wapili walikuwa ba bien.
Babelge balikuwa ba bien.
Ndio. Walikuwa ba bien, haviko sawa venye viko leo, sababu hatukukwaka na yua kulima, lakini Mubelgiji yenzo alitufundisaka kulima. Watu walikuwaka hawajui lima, niwaambie.
Balikuwa bavivu.
Watu walikuwa hawajui lima, lakini Mubelgiji yenzo alituletiaka, yenzo alitufundisaka kulima.
Sasa mulikuwa munaisha aye na mulikuwa muyue lima, tate? Mulikuwa munaisha na muyue lima?
Sie tulikuwa tunalima vyetu, vyetu vyenye nimewaambia, Vile vya asili, vile vya asili.
Bulezi.
Tulikuwa tunalima, ninakwambia tulikuwa na mkomba yetu, mkomba.
Okay.
Mubelgiji aliongeza kwa vingine, lakini tulikuwaka na mkomba yetu. Tulikuwaka tuna nani, tunakula bulese, bukali ni bulese, bukali ni ya nini, ya ndizi, si ndizi.
Tunaita njimba batu ya Masisi.
Nzimba. Tulikuwaka tunakula nzimba. Vile vyote tulikuwaka na muhogo. Vile mzungu alitukuta nayo.
Mzee, tunafurahi kwanza kutuelezea, tunapenda tuyue gisi ulitokaka kule ukikuya Goma.
Sasa unayo. Sijamaliza hii histoire namna
Tuendelee tu na historia Tate.
kutoka kule. Wakati nilitokaka nilikuwaka Hutwe. Mkubwa wangu niko Burundi. Bo, alikuwa misa toka naye Burundi akakuya hapa Bukavu.
Okay.
Akakuya hapa Bukavu.
Bukavu.
Wakati alipitaka Bukavu akaniita aseme utoke kule ukuje huku unikutane huku.
Utoke Hutwe umukute Bukavu.
Njo nikatoka Hutwe nikaenda Bukavu.
Mzee, tunapenda tuambie kidogo, ile wakati kutoka Hutwe ukuye Bukavu, ulikuya na mugulu, ulikuya na gari?
Aba, niliendaka na gari.
Ambo. Kutoka Hutwe mpaka Bukavu. Haukutwala mashua basi, si ulifika Goma?
Eh?
Si ulifika Goma kwenda Bukavu?
Hapana, mie nilipitaka mwii barabara.
Sasa mule muparc mulikuwa kai?
Eh?
Muparc.
Muparc. Parc ilikuwa, parc kabisa, minaweza kukubambia. Parc ilikuwaka bien sana.
Aye. Namna gani? Ilikuwa bien sana namna gani?
Sababu silikuwaka ni parc inazungiwa. Hii parc hii Busendwe hii. Simu, watu walikuwa wanatoka pale Kanyabayonga Wanakuya lima hapo huku Kiwanja na mikulu na mikulu.
Batu wanatoka Kanyabayonga wanakuwa lima Kiwanja, wanakuwa na migulu.
Tena ni batarudi.
Lakini batarudia kilimo kikisha malizika.
Sasa Mubusendo ilikuwa kabi hatari yenye tulikuwaka yenye watu walikuwaka wanaogopa mu parc ni ile nyama tu. Ile mboko.
Mboko ile bifi.
Sina kwaka sawa ng'ombe.
Tunaziona.
Na mule si munakwaka kifaru.
Kifaru njo kiboko, hippopotame.
Mule si munakwaka hii simba.
Simba pale Rwindi ase njo kwabo simba. Pale Rwindi njo kwabo simba.
Simba. Pale si kunakwaka na ingine ilikuwa ile wanajiita mbiti.
Mbiti.
Ile mbiti sinakwaka sawa nguruwe. Wakati nasema hapa, unasikia sauti yake inasema, "Uu, uu, uu." Hata na simba nayo ilikuwaka na sauti yake. Zile zote, lakini zile nyama zote zilikuwaka zilisaka zoea watu. Unazipita amo na hazitakuchokoza. Na hazitakuchokoza. Sasa
njo ukienda Bukavu.
Ndio nikaenda Bukavu. Lakini Bukavu siku hii sikumalizaka kwa miaka mingi. Bukavu nilimalizaka mwaka 5. Tena nikarudi, nikatoka, nikarudia, nikakuja.
Sasa tate, unaweza kumbuka ilikuwa mu mwaka gani, mu année gani?
Sasa mkuu wake na huyu, tata yake na huyu. Ule alizaliwaka Bukavu na miko Bukavu.
Pale ulikulishaoa sasa, ulioweyaka Bukavu?
Nilioweyaka Bukavu.
Ubi ulitokaka na mwanamke ku village
bali? Hapana, mimi nakwambia nilioweaka Bukavu. Si kulikuwa Bandande mingi. Bukavu silikuwa nzu mungini ya Bandande ba mingi, ba mingi.
Njo nilitajiuliza mzee, juu zamani mlikuwa mnapenda.
Na ile vili, na vilima vya Bukavu vyenye viko pale Bukavu. Mie najua kila kilima zina yake. Mwa vile vilima. Kwenda ingia mule mu Walungu.
Bukavu iko suri fahamianaka na mzee walikuwa wanaita Nyarukemba.
Kule Nyarukemba si ni nani? Si ni kilima kule Nyarukemba. Ni kilima. Kule fasi wanaita Mukoko. Ile ni vilima vya Ngweshe, kule Ngweshe. Kule Ngweshe.